Bwana, mambo vipi? Karibu tena katika tutorial yetu hii. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza poster animation ndani ya Adobe After Effects. Hatua ya kwanza kabisa tutaanza kutengeneza new composition ambayo ni 9020 by 1080, frame per second ni 60. Tutakuja tutaweka okay. Okay, baada ya hapo tutakuja tutatengeneza composition nyingine ambayo hii tutaitumia kama ku design picha yetu ambayo tunataka kuifanyia animation. Nitakuja nitaweka 1080 by 1080, nitaweka okay. Maana nitakuja nitaichukua picha yetu hii nitaiweka hapa. Naweza kuona picha yetu imekuwa kubwa zaidi ya frame yetu, so tunabonyeza S kuiscale picha yetu, okay, kama hivi. Okay, baada ya kuiweka picha yetu imefiti kwenye screen yetu, tutakuja kwenye hizi rectangle hapa, tutachagua ellipse tool, shortcut ni Q. Tutakuja tutaichora nyuma ya picha yetu, funga stroke, washa fill. Okay. Na ili uichore katika usawa zaidi, ukiwa unachora hii shikilia shift. Baada hapo tunaiweka nyuma ya picha yetu kama hivi unavyoona. Baada ya kuwa iko fit kama hivi, tunahitaji mwili uwe ndani, kichwa kiwe nje ya duara. Tunafanyeje? Tunakuja kwenye hii ellipse, tuna click hapa, tutakuja kwenye picha yetu, tutaiselect picha, alafu tutachora duara lingine. Kumbuka kushikilia shift ili kuchora katika usawa sahihi. Sasa tukaona duara limeenda nje kidogo ya picha yetu. Tunachokifanya, tutamaki hizi pointi zote na tutazileta hapa. Unaweza ukaizoom picha yako ili kuileta duara letu hapa kwenye hii pointi ya hivyo. Hatua inayofuata tutaona kichwa kiko nje, tuna mark hii point ya juu, tutaipandisha hivi. Tunaweza tukaona picha imekaa katika mpangilio sahihi. Tunarudi kwenye main composition ya kwanza kabisa, tutaichukua picha yetu, mimi nitakuja nitaiweka mwisho hapa, nita S kuiscale kidogo kwa ukubwa huu, nahisi niweke 85. Okay, baada ya hapo tutakuja tutatengeneza background ambayo tutafungua new solid white. Wewe unaweza ukapendekeza yote unaohitaji kutumia kama background. Baada hapo tutakuja tuta search effect ambayo ni Venetian Blind. Venetian Blind tutakuja tutaiweka hapo. Tutakuja tutaingia hapa kwenye translation completion tutaweka 90. Baada hapo tutaadi tena Venetian Blind yetu hapa, tutaweka kwenye direction tutaweka 90, alafu kwenye translation completion tunaweka 90. Tunapata background kama hii hapo. Okay. Hatua inayofuata tunachora duara lingine. Hii tutaifunga fill, tutafungua stroke, tutachora duara lingine tena mfano kama hivi. Tutakuja nitaiselect hapa. Okay, ili kuiduplicate hii unaweza ukaja kwenye edit, ukaja duplicate, shortcut ni control D. Tuka tunaiduplicate, tunakuja tutaiselect hapa, tukuja tutai duplicate tena, hii itakuja itakaa hapa. Bonyeza T kupunguza opacity, weke 25. Okay, hii pia nitaiduplicate tena, nakuja nitaiweka hapa. So hiyo ni hatua ya kwanza. Kinachofuata hapa tutakuja tutaadi jina.
Tutaadi jina letu hapa, Wapole Classic. Kuja tutaweka katika muonekano huu hapa. Hii ni simple design ndani ya Adobe After Effects. Kitu kingine ambacho unatakiwa kukifanya hapa ni kutengeneza mpangilio tofauti tofauti utakapohitaji kufanya animation ya hii poster yako. Kwa mimi nitapenda kuishia hapa, labda nita design font yangu hii nitaiweka katika muonekano mweupe kama hivi. Nitaanza na kimoja kimoja. Tutakuja kwenye picha, tutakliki P position, tutakuja kwenye sekunde moja hapa, tutakliki, tutarudi nyuma, tutaitoa picha yetu nje kama hivi. Baada hapa nitakuja pia kwenye hii shape, tamaki zote hii mpaka hii naigonga. Tutakuja pia hapa kwenye frame ya kwanza, tutaklik P, tutarudi tena nyuma, tutaanza kuirudisha moja baada ya nyingine. Kila moja utachagua uelekeo wake itokee wapi. Mimi hii nitapendekeza itokee huku, inayofuata nitapendekeza itokee chini, inayofuata nitapenda itokeze juu, inayofuata pia nitataka itokeze pembeni. Baada hapo utamaki keyframe zote, uta right click, utakuja kwenye keyframe assistance is in, shortcut yake ni F9. Tuta click kwenye graph editor yetu, tukuja tutamaki hizi keyframe, na kama graph editor yako haipo katika mpangilio huu, hakikisha una right click, unapata option kama hizi hapa, utaselect kwenye edit speed graph, hii ndio utapata mpangilio kama huu hapa. Baada ya hapo tutakuja tutaweka hapa, tutakuja animation yetu inakuwa kama hivi. Hii tutairudisha nyuma kidogo. So kinachofuata hapa ni kupishanisha muonekano, kila layer ije kivyake. Hii nitaisogeza mbele kidogo, hii pia nitaisogeza mbele kidogo, hii nitaisogeza ili tupate utofauti mpaka hapo. Tukija tukiplay tunaweza tukaona inakuwa kama hivi. Okay. Kitu kingine pia ambacho tumekiacha ni background. Background yetu tutabonyeza P, tutakuja mpaka hapa, tutaishusha chini mpaka hapo, na tutakuja tutamaki hizi frame, keyframe zote hizi. Tutakuja tunaona graph editor, tutachange tena graph editor yetu, tutaweka hapa na hii itakuwa hapa. Okay, baada ya hapo tukiplay tunaweza tukaona imekaa katika muonekano ambao tunauhitaji sisi. So kingine kinachofuata hapa, tutakuja tutatengeneza, tuta animate haya majina sasa. Baada ya kufanya hivi, tutakuja tuta animate majina yetu. Hebu nikuoneshe design tofauti katika majina. P position, afu unashikilia shift unabonyeza T opacity. Hatua ya kwanza tutakuja mbele kidogo hapa, tutabonyeza P position alafu pamoja na opacity. Tutarudi nyuma kidogo, tutahitaji sasa kwa animate moja baada ya lingine. Amos itapanda juu, sorry, Amos itapanda juu kidogo, tuchukulie usawa huu, na Mpole itashuka chini usawa huu. Baada ya hapo tutakuja kwenye opacity tutaweka 0 na hapa tutaweka 0. Ina maana tutakuja tutarudisha hapa, tutamaki keyframe zetu zote.
Kwenye easy easy mtu tutaweka hiyo. Okay, tutahakikisha iko hivi. So baada ya hapo nitakuja nitabonyeza N ili ku preview animation yangu. Unaweza ukaona nimepata kitu kama hicho hapo. Na hiyo ilikuwa ni poster animation ndani ya After Effects. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.